Ya, safi kabisa. Hivi ndivyo ambavyo tunakuwa tunasonga mbele. Mbele yangu niko na mtumishi wa Mungu hapa, Prophet IPM kule ndio ambaye nipo naye sasa, na natamani kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu ili tuweze kufahamu nini maana halisi ya Pasaka. Niko na mtumishi wa Mungu Prophet IPM atatuambia nini maana ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe baba.
Habari ya uzima.
Safi, hongera sana kwa huduma.
Namshukuru Mungu ni mwema.
Asante sana.
Pasaka ni kuchinja.
Pasaka ni kuchinja.
Ndugu mwandishi wa habari IPM TV, Pasaka ni kuchinja. Tumechinja na watu wako ndani humu wako tayari sasa kula Pasaka.
Sawa.
Kama jinsi maandiko yanavyosema kitabu cha Luka sura ya 22, ikafika siku ya Pasaka ambayo ilimpasa kuchinja. Yesu Kristo anatuongoza kuchinja. Kwa hiyo tumechinja, tumeita watu wasiokuwa na uwezo, tunakula na rafiki zetu, tunakula na ndugu zetu. Watu wametoka sehemu mbalimbali, watu wametoka Marekani, watu wametoka Uingereza, watu wametoka Kenya. Kama jinsi unavyoweza kuona watu zaidi ya 20 wametoka nchini Kenya. Watu wameelewa, watu wamechoka uongo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ni jambo kubwa sana lililofanyika hapa Embassy of God for All Nations, na sisi kila mwaka itakapofika siku hii basi tutakuwa tunaazimisha siku ya kuchinja kama ambavyo Yesu mwenyewe ametuongoza na amefanya.
Safi sana. Sikukuu hii hapa ya Pasaka una ushauri gani kwa yule ambaye anakutazama? Kuna mwingine anaenda bichi, mwingine anaenda kwenye vyombo viwanja tofauti tofauti vya starehe kwa ajili tu ya kufurahia Pasaka. Kwako wewe una ushauri gani kwa yule ambaye anakutazama? Mwingine anafanya huenda akawa hajui.
Huwezi ukamzuia mtu asifurahi, wanaruhusiwa kwenda kufurahia, kuenjoy maisha, lakini wasisahau kumkumbuka yatima. Unajua uzuri duniani kote kuna yatima. Kwa hiyo anaruhusiwa kupita hata kwenye kituo cha watoto yatima, akapeleka riski, akapeleka juisi, akapeleka chakula, akapeleka nguo. Kwa hiyo nawasisitiza sana, mimi IPM bila yatima bado sijawa IPM.
Wow. Oh, nataka kuniambia mafanikio yako wewe yanachangiwa na kutazama yatima.
100%, 100%, yes.
Safi. Kwa kifupi tu, najua leo sio siku rasmi sana ya kitabu, lakini tumeona umeachia kitabu na mapokeo yamekuwa makubwa, wengi wamekipata na wanaendelea kukitamani kukipata. Hebu niambie kitabu kinaitwaje na nini haswa lengo la wewe kuandika hichi kitabu?
Lengo la kuandika kitabu, tunaishi kwa kivuli na kivuli kinatufuata kwa sababu kimetuchoka. Kwa hiyo muda wote tunaweza tukaanguka. Kwa hiyo tunapoweka knowledge kwenye vitabu, watu wanataka kusikia IPM wamesema nini. Watu wanataka knowledge ya IPM. Haiwezi kubakia tu kwenye Facebook na YouTube. Unapoiweka kwenye kitabu inakuwa ni generation to generation. Kwa hiyo Biblia ingekuwa ipo ndani ya kichwa cha mtu leo tusingeikuta. Kwa hiyo ninapoandika vitabu kama hivi, na Mungu ameniambia niandike vitabu 30. Kwa hiyo nitakuwa naachilia moja baada ya kingine mpaka 30 vitimie. Lengo jamii ielewe, Afrika iamke. So nafurahi.
Safi. Natamani nijue title ya kitabu inaitwaje?
Kitabu kinaitwa Siri za Kufanikiwa katika Kafara.
Siri ya Kufanikiwa katika Kafara. Una maneno yako ya utata?
Of course, mimi si mtata. Nashukuru sana.
Asante sana kwa time yako. Ya, mtazamaji wa IPM TV, huyu hapa anaitwa IPM, huyo ndio prophet mwenyewe ambaye tumezungumza naye, lakini pia tutaendelea kupiga story na watu kadha wa kadha ambao wamefika katika eneo hili.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.